Maumivu ya Zuchu hayachangiwi tu na mama mkwe wake, mama yake na Diamond Platnumz, ambapo tuliona alichokifanya, lakini imeenda mbali zaidi baada ya mawifi pia. Wifi ambaye amepewa majina mengi siku hizi wanamuitaga Yuda, yeye anaitwa Esma Platnumz. Kama ilivyo ada, leo ni siku ambayo umekutana na stori nyingi sana ambazo zinamhusisha Aaliyah, ikijumlisha pia leo ni birthday yake. Tarehe kama ya leo ndio siku ambayo dada yetu yeye alikuja duniani bwana, na pongezi nyingi pia kwake, niseme siku njema kwake, lakini pia kila la heri na Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia pia kwenye mitikasi yake kwenye siku hii ya kuzaliwa, siku ya mfanano wa kuzaliwa au vipi vipi. Sawa, sasa inawezekana leo ikawa ni siku pia ambayo Zuchu ikawa ni ngumu kuisahau kwenye maisha yake, kwa sababu ukiachana na yale ambayo yamefanywa na watu wa karibu ama ndugu wa karibu na Diamond Platnumz, kama ambavyo nafahamu familia ya Chibu bwana, wao wakiamua kukupiga na kitu kizito unapigwa tu. Mamake mzazi na Chibu yeye amekuwa anamposti Zuchu pale ambapo anafanya vizuri tu, kwa mfano kwenye collaboration za nyimbo. In short ni kwamba mama imekuwa ni kazi yake, kwa sababu yeye ni msanii pia Zuchu wa WCB. Kwa hiyo hakuna ubaya kama mama atakuwa anamsapoti kama msanii tu wa pale Wasafi. Kwa hiyo amekuwa pale ambapo anafanya kazi nzuri, kwa mfano kwenye mziki na vitu vingine, mama amekuwa akimposti tu na amekuwa akishirikiana naye vizuri, yani kumuunga mkono. Lakini linapokuja swala la Aaliyah ni imekuwa ni kifamilia zaidi. Hii watu wengi nimeona wameizungumzia kiundani zaidi, na ukipita sasa hivi kwenye comment za watu utaona kila mtu anazungumza kile ambacho anaamini ni bora kwake. Sasa Esma ambaye ni dadake na Diamond Platnumz ambaye amekuwa akiitwa Yuda, na mara mwisho tunakumbuka alisema hataki kabisa kujihusisha tena na mambo ya mahusiano ya Diamond Platnumz, lakini nafikiri kama imekuwa ni ngumu hivi kukaa kimya kwa sababu wengine ni marafiki zake. Kwa mfano sasa hivi tunamzungumzia Aaliyah hapa. Aaliyah ni rafiki yake mzuri tu na ye mwenyewe amewahi kuzungumza, lakini kingine hawa ni majirani, kwa hiyo ni ngumu yeye kushindwa kumsifia niseme au kumposti kabisa kwenye ukurasa wake pale ambapo kila kitu kinakuwa kimefanyika vizuri kutoka kwa Aaliyah. Sasa ukipita hata kwenye komenti za watu, kwa mfano huyu yeye anasema anaitwa Zedi Twaha, yeye anasema mke wa Chibu huyu. Kwa hiyo utaona ni kwa nini watu wanasema hivyo, lakini hii ni baada ya Esma mwenyewe kuposti picha ya Aaliyah siku hii ya birthday party, na ni picha moja kali sana, ni picha ambazo zimepigwa kabisa location. Ukiziangalia hizi zimepigwa location na photographer. Sasa huu ukaribu wa Aaliyah kubebana mpaka location na Esma, ndio watu wamekuwa wanazungumza mengi sana. Kitu kingine kinachopelekea raia kuzungumza hivi kwamba Aaliyah ana mahusiano na Diamond Platnumz ni kwa sababu hata mahusiano yake mengine hayafahamiki. Hakuna ambaye anajua mtu ambaye anamdate, amekuwa yupo kimya tu zaidi zaidi. Hapo katikati tuliambiwa ni mjamzito na baadaye tukaambiwa mimba imeharibika. Sasa hajulikani baba ni nani, ndio maana unaambiwa baba ambaye alikuwa amesababisha hili jambo anaitwa Chibu D mwenyewe Diamond Platnumz. Esma Platnumz ameposti hii picha na ameandika heri ya kuzaliwa kijuso wangu cha kulialia, lakini pia ameandika maisha marefu yenye baraka tele. Hatari na nusu. Naomba niirudie hii. Heri ya kuzaliwa kijuso wangu cha kulialia, maisha marefu yenye baraka tele. Sasa kinachosubiriwa siku ya leo ni Zuchu mwenyewe kumposti Aaliyah leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu tunafahamu walikuwa ni marafiki sana hawa, walikuwa ni marafiki wakubwa tu kati ya Aaliyah pamoja na Zuchu. Lakini nikukumbushe tu kwamba Zuchu amewahi kuishi nyumbani kwa Aaliyah kipindi ambacho bado hajaanza maisha yake, wakati anapambania pale Wasafi kwa ajili ya kutoboa kwenye mziki, alikuwa anaishi nyumbani kwa Aaliyah. Sasa inashangaza kuona mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Zuchu hajazungumza chochote kuhusiana na birthday party ya rafiki yake huyu. Ndio maana tunaamini hawa watu hawako sawa na kinachowagombanisha ni bwana ambaye wamekuwa wakimng'ang'ania. Na Chibu alianza kudeti, kumbuka, na Aaliyah, kwa sababu Aaliyah ndo alianza kuwepo pale Wasafi na baadaye akaja Zuchu. Na though pia Zuchu alikuwepo kitambo, lakini alikuwa hajatoboa kimziki, kwa hiyo hata kuoga alikuwa si kama sasa hivi. Na Chibu bwana, Zuchu alipooga tu na yeye akaamua kuogeshana naye.
matatizo haya. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani hawako poa. Kama umenielewa kwa mifano ambayo nimeitoa hapo nyuma, utakuwa unajua kwamba hawa watu hawako poa. Ni watu ambao wamewahi kuishi hata nyumba moja siku za nyuma, lakini sasa hivi unaona kila mtu anafanya mishe zake na hawapostiani hata siku hii muhimu ya birthday. Kama Zuchu atamposti, basi hiyo ndio kitu tunaisubiri, tutakusogezea hapa tuweze kukufahamisha, lakini sio rahisi kama ambavyo wewe unafikiria. Endelea kuitizama HOT Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.